Tendea.
Amenitendea,
Amenitendea. Aya, kaeni chini.
amenitendea, Imanueli amenitendea, Imanueli amenitendea.
Kaeni chini. Kweli. Wewe Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana, Imanueli, Bwana wa mabwana, Imanueli, Bwana wa mabwana.
Sema. Mchungaji, unajua nimekusimamisha kwa sababu gani? Nimeona kuna shida. Hawa watu wanapenda Kiluhya na mimi siongei Kiluhya. Na nimemulika sana nimeona. Kalini ole.
Mukalo kako banji lakini Luluhya nachi.
Yes, itabidi ujifunze.
Napenda Kiswahili.
Unapenda Kiswahili.
Haya.
Nipatie basi mama mmoja hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema ya kwamba
Abola ndi
safari ya wana wa Israeli
luchendo lwa bana ba Israeli
ilikuwa ni safari rahisi.
lwali luchendo lutinyu,
Ilikuwa ni safari rahisi.
lwali luchendo lutinyu,
Ilikuwa ni safari nikawa mmoja
lakini mulala
amezaliwa aliye na nyota.
yibulwa nali ni nyota.
Na alipozaliwa na nyota, Mungu alimpatia roho ya maono.
Lwa yibulwa ni nyota, Nyasaye yamuyanza namuha moyo kukhulola.
Mungu alimpenda na akampatia roho ya maono.
Nyasaye yamuyanza namuha roho kukhulola.
Ikawa ya kwamba kila wakati ilipokuwa wakati wa usiku,
Nikaba ndi butukhu nibakoni
alikuwa akiona maono.
yalolanga maloto, yalola maloto.
Alikuwa anaona maono. Na alipoona maono, akiletea baba yake, baba yake alimdhihaki.
Nalwa yalola maloto aka yaletera papa wewe. Papa wewe yambolera ndi, kani ulola ndi inze na mama wowo na bana benyu bosi, bana 11 bosi khulitsa khukhusikamira.
Akamwambia kwamba kwani unaona ya kwamba mimi na mama yako pamoja na watoto wenu wote wote hao 11 tutakuja kuinamishia wewe. Basi akawa ya kwamba mtu ambaye anaona huzuni anakuwa anadhihakiwa.
Basi nikaba ndi naba numundu alola nali nububereri, Yali nububereri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa ya kwamba wenzake wakaondoka
Nikaba ndina bandi bamwabo bebe nibarula shichira khutsia khwayitsa makondi, tsing'ombe halala na tsimbuli.
kwa ajili ya kwenda kuchunga kondoo, ng'ombe pamoja na mbuzi. Basi ikawa ya kwamba ndugu yao huyu Yusufu akawa amebaki katika mahali babake yuko, amebaki mahali wazazi wapo.
Basi nikaba ndina basi amwabo wabo Yusufu yali nalikale na papa wewe ingo, basi na bibuli bebe ingo.
Ikawa wazazi wakatengeneza chakula wakampatia, wakamwambia Yusufu, ondoka uende na ukawapelekea ndugu zako mahali ambapo unapochunga kondoo, mahali ambapo unaenda kuchunga ng'ombe.
Basi bibuli balomba shikhulya nibamuha, nibambolela Yusufu, bukula luchendo utsi uyilile bamwabo bobo shikhulya abundu abatsile khwayitsa tsing'ombe halala na makondi.
Yusufu aliondoka akaanza safari.
Yusufu anarula naranga luchendo, naranga luchendo, naranga luchendo, naranga luchendo, nachenda nacha mpaka bamwabo bebe bali, lakini bamwabo bebe lwabamulolela ihale ibanje libola ndi baranga khubola anza wa malolo, anza wa malolo etsa wakhuli.
Yusufu alianza safari. Yusufu alianza safari. Yusufu alitembea akaenda mahali ndugu zake walipo, lakini wale walimuona kwa umbali, wakajua ya kwamba muona ndoto amekuja, anakaribia, anaelekea mahali sisi tupo. Wao wenzao waliweza kujificha, waliweza kujificha, lakini Biblia inasema ya kwamba Yusufu alipokuwa anatembea, Mungu hakumuacha, licha ya kwamba walitoroka,
Basi bamwabo bebe nibaranga khwibisa, nibatsia nibibisa, lakini banje libola ndi Yusufu lwa yali nachendanga Nyasaye shiyamulekha tawe. Khali nikakhaba bamwilukha bamwibisa,
licha ya kwamba walijificha, licha ya kwamba walienda mahali pagumu, mpaka Yusufu kumbe wapata.
bamulekha nibatsia abundu hatinyu, lakini Yusufu yabanyola.
Biblia inasema ya kwamba Mungu aliletea Yusufu mtu mmoja ambaye ni malaika aliyekuwa akipita.
Ibanje libolanga Nyasaye yaletera Yusufu mundu mulala nali ni malaika nabiranga.
Biblia inasema ya kwamba aliweza kumuuliza ya kwamba umeona ndugu zangu mahali wanapochunga?
Ibanje libola ndi namureba ndi namureba uloli khubamwabo banje abundu abayitsanga.
Yule mtu aliwaambia kwamba aliweza kumwelezea kwamba ondoka uende, maana nimekutana na wao wakiwa wanachunga kondoo, lakini mipango zao ilikuwa ni mbaya.
Mundu oyo nambolera ndi, nambolera ndi rula utsi shichira ndakani nabo nibayitsa makondi, lakini mipango chabo shichali milayi tawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, haleluya!
Mipango zao hazikuwa mzuri, zilikuwa ni mipango za kummaliza.
Mipango chabo shichali milayi tawe, bapanga khumala Yusufu, lakini lwa yinjira mubo, ibanje libola ndina
Lakini alipoingia ndani mwao, mchungaji, napenda maandiko, maanake yule Mungu amemwekea nyota, nyota ile haiwezi zima.
Nyasaye yambikhila inyota iyi, inyota eshi yali inyala khutsima.
Aliweza kuingia ndani mwao, na wao hawakutazama chakula ambacho Yusufu ameleta.
Yinjira mubo, nabo shibahenze shikhulya tawe, shikhulya shayili naleti tawe.
Biblia inasema ya kwamba waliweka mipango ya kwamba tummalize.
Ibanje libola ndi babikha mipango ya ndina khumwire, babukula Yusufu bamwira mpaka mwilina, bamusyuba mwilina ndi batsi bajadiliane khuli banyala khumumala.
Waliweza kumchukua wakampeleke kwa shimo, wakamtuma ndani ili kwamba waende wajadiliane. Biblia inasema ya kwamba mbeba maono afi.
Basi banje libola mundu wa malolo akhutsa ta.
Mbeba maono hafi.
Mundu wa malolo akhutsa ta.
Maana walipokuwa wanajadiliana, Mungu alipita ndani ya mmoja wao akamwelezea kwamba, akawaelezea kwamba msimuue ndugu zetu, msiue ndugu yetu, afadhali tuende kumuuza, afadhali tuende kumuuza, maana tumeona Wamidiani wakiwa wanapita wakinunua watu, tumeona Wamisri wakiwa wanapita wakinunua watu, basi tuende tuwapatie.
Shichira ndi lwabajadiliana, Nyasaye yabitira mulala wabo nambolera ndi, nababolera ndi, mukhira mwabo wetu tawe, mukhira mwabo wetu tawe, afadhali khubukule khutsi khumukulitse, afadhali khutsi khumukulitse, shichira khuloli Bamidiani nibabiranga nibakola abandu, khuloli Bamisiri nibabiranga nibakola abandu, basi khutsi khubahe.
Wakaamue kwamba wachukue Yusufu wampatiane kwa Wamisri ili kwamba wasije wakamuona.
Nibabukula Yusufu nibatsia bahana khu Bamisiri, yani babule khumulola khukhandi tawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, oh, haleluya.
Ai. Ai. Muliano kweli?
Yes.
Kanisa liseme amen.
Amen.
Mbeba maono
Hafi.
nyakhwirwatsi. Beba maono Bwana Yesu asifiwe.
Hafi.
Amen. Biblia inasema ya kwamba alipoenda Misri bado Mungu hakumwacha.
Ibanje libola ndi lwayetsa Misiri, Nyasaye yali naye.
Nataka nikwambie siku ya leo, huenda umekataliwa, umetupwa na ndugu zako, umetupwa na dada zako, umetupwa na wazazi, lakini nataka nikwambie, huenda umebeba maono.
Ndenya khubolela isiri nundi, isa yindi bakhwambakhana, bakhurusiwa bamwabo bobo, khali bakhana benyu, khali bibi bobo, lakini ndenya khubolela isa yindi washira maono.
Sema amen. Alipoingia katika mji wa Misri, Biblia inasema ya kwamba aliwekwa kuwa mkubwa wa ghala.
Lwayinjira Misiri, banje libola ndi yabikhwa khuba mukhongo wibikhulia byosi, shichira maono keke shikakhutsa.
Unasikia? Maana ndoto zake hazikufa. Alipoenda kufafanua ndoto kwa mfalme, Biblia inasema ya kwamba mfalme akamwambia kwamba iwepo ndoto zako ni za ukweli, basi nitakuweka wewe uwe mkuu katika ghala.
Lwayetsa khukalukhanya maloro khumfalume, banje libola mfalume yambolela, nikakhaba maloro koko nikakilikali, khubikhanga ube mukhongo ukhulinda bikhulia byosi.
Sema amen. Amen. Unasikia? Uwe mkuu katika nini? Ghala. Alikuchukua Yusufu akamweka mkuu wa ghala.
Yabukula Yusufu namubikha mukhongo ukhulinda bikhulia byosi.
Bwana Yesu asifiwe. Alipomweka katika kuwa mkuu katika ghala, njaa ilitokea katika mji wa Misri.
Lwayambikha khubikhulia, ibanje libola inzala yarula mushibala sha Kanani,
Unasikia? Ai, si kama mnapata inani. Njaa ilitokea katika mji wa Misri, mahali ambapo ndugu zako wenzake wamebaki, wale waliomuuza mahali ambapo wamebaki.
inzala yarula ibundu bamwabo bebe bamukulitsa, wala ambao bamukulitsa wayarikala,
Barikana.
barikala
Yes, inzara injili wende.
wabarikala inzala yinjirayo.
Yes, mnasikia kweli? Mahali walipobaki njaa ilikuja kule, na ilipokuja ikawa ya kwamba mahali Yusufu yupo kuna chakula.
Ibundu wene wabarikala inzala yitsa kupandeyo, nalwa inzala yitsa nikaba ndi wa Yusufu yatsia newe shikhulia shili.
Ai. Halo.
Haleluya.
Halo. Halo. Mahali ambapo wamemuuza ndugu yao ndio chakula kilipo.
Yani wabakulitsa mwabo wabo newe shikhulia shili.
Mahali ambapo wameamua kumuua ndugu yao
Yani ibundu wabakulitsa mwabo wabo newe shikhulia shili, lakini wabakhikala inzala yinjireyo.
ndio chakula kiko huko, lakini mahali wao wamebaki njaa imeingia. Sema amen.
Oh, haleluya,
Njaa ilifanya nini?
yinjireyo.
Si kama marijo na bado ura. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu hakuacha wana wa Israeli.
Lakini Nyasaye shiyalekha bana ba Israeli, khali nikakhaba Farao uyu yabamanya nayitsa nakhutsa, Farao undi niyitsa akhabamanye tawe.
Licha ya kwamba Farao yule ambaye aliyewatambua alikuja akakufa, kukaja na Farao mwingine asiyewatambua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikawa ya kwamba bado nyota ya Yusufu haiangamii.
Lakini nikaba ndi bado inyerang'ani ya Yusufu shiyakhutsa tawe.
Amen.
Amen.
Nyota ya Yusufu haifanyi nini?
Inyerang'ani ya Yusufu
Haiangamii. Lazima wana wa Israeli wakombolewe.
kalitsa bana ba Israeli Nyasaye abakombola.
Manyi bandu aba bali mitinyu.
Hawa watu walikuwa na vichwa vigumu, walikuwa ni watu wenye yani shingo ngumu,
Bali bandu ba makhanda. Wa shingo ngumu. Ye, watu ambao wasiosikia ama watu ambao wasioelewa.
yani shibawulira amakhuba tawe, Baelewamba khali nikakhaba bali ni nyota, lakini bali ni mirwi mitinyu.
Licha kwamba walikuwa na nyota, lakini walikuwa watu vichwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema ya kwamba ikawa ya kwamba wakati walipoteswa zaidi, wakamlilia Mungu, wakaambia Mungu tusaidie, maana tuko taaba.
Ibanje libola ndina lwabali baminyakhana balilira Nyasaye, babolera Nyasaye ndi khukhonye khuli mutsitabu.
Mungu hakuwaacha, bali aliwatumia mtumishi mmoja ambaye ni Musa, aende awatoe mikononi mwa Wamisri.
Nyasaye shiyabalekha, lakini Nyasaye yabatumira mundu nalangwa Musa atsie abarulitse mumakhono ka Bamisiri.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana aliona kilio chao, jinsi vile walivyoteseka, jinsi vile walivyoumia, jinsi vile walivyohangaika.
Shichira yahenza nalola malika kabo, khuli bali banyakhananga, khuli baliranga, bali baliranga, khuli bali bahangaikanga.
Akaambia Musa ya kwamba enda uwalete.
Nabolera Musa ndi yubarulitseyo.
Musa alienda,
Musa yamanya natsia, Nabatitsa mulitala lya Misri.
Akawatoa katika mji wa Misri. Biblia inasema ya kwamba wakafika mahali penye kuna ukingo wa bahari, mahali ambapo kuna bahari kubwa zaidi.
Banjeli ibola ndi nibatukha abundu khumatsi, matsi aka kali manyishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali ambapo hawawezi pita, inawapasa lazima wangojane ili kwamba waweze kuvuka.
Matsi aka kali manyishi, shibali banyala khuvira,
Hawangeliweza kuvuka wao peke yao, bali walingojea uwepo wa Mungu ili kwamba uwatokee.
shibali banyala khwambukha bonyene, kali lazima balinde tsingulu tsia Yehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tusome maandiko.